Karibuni Darajani 1905, sehemu ambapo tunauchambua mpira wa Chelsea kwa karibu sana. Tumeliwa vyuma. Tumeliwa vyuma na Newcastle. Ni jambo la kusikitisha sana, la kuhuzunisha sana. Mashabiki wa Chelsea watakuwa wamekufa moyo. Baadhi wanasema ndo tumeshaanza tena kushuka kilima, lakini watie moyo kwamba haya matokeo yasiwachanganye. Kufungwa na Newcastle katika zama hizi ni kitu cha kawaida. Tupo katika njia sahihi, tupo katika njia nzuri, tupo na kocha mzuri atatufikisha katika nchi ya ahadi. Ila kufungwa katika gemu hii ya Newcastle imetokana na kocha mwenyewe. Hizi lawama nampa Pochettino kwa 100% na nataka niwaonyeshe mistake aliyoifanya Pochettino iliyotupelekea sisi hapa tukaliwa vyuma vingi. Mistake ya kwanza ni kumchezesha Gallagher katika eneo la kushambulia. Niliwaambia katika video iliyopita kwamba Gallagher sio mshambuliaji, sio technical player ambaye anaweza akachukua mpira akageuka katikati ya wachezaji wapinzani, ambaye anaweza akapiga pasi ya katikati kapasua mabeki kaenda kwa mshambuliaji, naita through pass, ambaye anaweza akahamisha mpira kutoka mashariki kwenda magharibi, ambaye anaweza akaingia kwenye boksi akapiga shoot ndani ya boksi akafunga. Sio aina ya mchezaji ambaye ni Gallagher. Gallagher ni mtu ambaye anatakiwa akae karibu na viungo wakabaji. Kazi yake ni kuchukua mpira na kuwakabidhi washambuliaji. Ndio maana game ya Manchester City alianza nyuma ya striker akapotea. Akampeleka winga ya kulia akapotea. Akamtoa Enzo Fernandez akamleta karibu na Caicedo. Ghafla Gallagher akawa Vieira. Stroke ya Yatule. Kwa hiyo nilitegemea kabisa Pochettino atakuwa amejifunza kumchezesha Gallagher katika eneo la kushambulia. Mistake ya pili ni kubadilisha beki wa katikati. Disasi pamoja na Thiago wameshatengeneza partnership nzuri sana. Na kikubwa zaidi ni kwamba Disasi ameshamjua Thiago kwamba Thiago ni mtu mzima, ni mzee, hapendi kubutua, anahitaji wachezaji kuwa karibu yake. Akigeuka kulia amuone fullback, akigeuka kushoto amuone center back, akigeuka nyuma amuone Sanchez. Ndio aina ya Thiago ambayo anatakiwa acheze kwa sasa hivi na aina ya wachezaji ambao anatakiwa awe nao karibu. Akigeuka kulia akamkosa fullback, akigeuka kushoto akamkosa beki wa katikati wa pembeni yake, lazima atapotea, kwa sababu unamforce afanye kitu ambacho hapendi kukifanya, kubutua. Disasi ameshamjua Thiago, ndio maana partnership yao ilikaa vizuri, kwa sababu kila Thiago akipata mpira Disasi yuko pembeni yake kumpa option kwamba nipe pasi mimi, niko tayari kuchukua pasi yako. Game ya Newcastle kamweka Disasi nje, kamuingiza Badiashile. Tayari mpaka hapo ile combination imepotea. Sasa angalieni madhara yaliyotokea kwa hayo mambo makuu mawili. Cha kwanza, winga kulia ikafa. Reece James ni fullback bora duniani, haina ubishi. Anapenda kupanda kwenda kusaidia mashambulizi, tunaita kuna overlap. Reece James anapopanda anampa nafasi winga kuingia ndani ya box, anampa nafasi winga kucheza naye 1-2. Alipomweka Gallagher, Gallagher akawa anakimbia winga ya kulia, ana force kuingia kwenye kiungo. Manake ni kwamba Reece James akajikuta kutokea nyuma mpaka mbele yuko peke yake. Kwa hiyo anabidi apande akashambulie kama winga, arudi nyuma akabe kama fullback. Kwa staili hiyo lazima achoke. Kwa staili hiyo asipokuwa na umakini lazima atacheza faulo, kwa sababu anafanya kazi kubwa sana. Tuje katika fullback, tuje katika beki wa katikati. Badiashile hamjui Thiago Silva, hajacheza naye muda mrefu, hajui kwamba Thiago Silva ameshazeeka, anahitaji kulindwa. Kwa hiyo Badiashile alikuwa anampa uwanja Thiago Silva kuonyesha uwezo wake, kwamba anakaa mbali akiamini kwamba Thiago Silva anaweza akajitoa katika pressure.
Anasahau kwamba Thiago Silva ameshazeeka, anahitaji msaada. Bao la kwanza, mpira unakuja katika phase 1, phase 2, phase 3. Zinapigwa faulo, zinakataa, mpira unarudi tena kwa wachezaji. Badiashile anacheza offside trick kwamba anasogea mbele kumwacha Isaka peke yake. Shida ambayo alikuwa ameisahau, kuna mtu anaitwa Cucurella. Cucurella sio fullback mzuri, anahitaji uangalizi mzito sana, anahitaji maelekezo mengi sana ili kichwa chake kiweze kutulia uwanjani. Ndio maana partnership ya Disasi na Thiago, Thiago anacheza upande wa kushoto ili kumwelekeza Cucurella jinsi ya kucheza, wapi awepo, wapi asiwepo. Badiashile anaamini kwamba Cucurella anajielewa, anacheza offside trick akijua kwamba Isaka atabakia offside, kumbe Cucurella bado yuko nyuma. Na kingine ndio kiko hapa, fullback yenye uzoefu haiwezi kucheza offside trick bila kujiridhisha. Nasema hivi, beki wa katikati mzoefu hawezi kucheza offside trick bila kujiridhisha kwamba fullback imepanda. Lazima ageuke kumwangalia fullback wake, akimwona hajapanda anamwambia sogea juu. Fullback akishasogea juu ndio yeye sasa anaicheza offside trick. Badiashile kwa sababu hajacheza muda mrefu, hana uzoefu, akajiangalia yeye, akamsahau Cucurella. Isaka akabakia free, akapiga bao la wazi kabisa. Mistake ya bao la pili ilikuwa ni ugonjwa ambao Chelsea tunao msimu huu. Phase. Ikitokea faulo ikishapigwa ndani ya boksi, Chelsea inapoteza network kwa 100%. Video iliyopita ya ikati na chambua game nilimuelezea kidogo Manchester City jinsi alivyotumaliza, kwamba wameanzisha pasi fupi kwenye kona, Chelsea tukaamini kwamba hii tayari faulo imeshakufa, tukaamua kuondoka kusogea mbele, inapigwa cross cut, Akanji yuko peke yake. Ndio kilichotukuta sisi. Faulo inapigwa, tunaiokoa, tunaamini kwamba tayari hili shambulizi limeshakufa. Tunaanza kusogea juu, inakuja kupigwa cross ya pili kwenye phase 2 au phase 3, jamaa anapiga free header, marking ya kitoto kwa 100%. Bao la tatu, mistake ya Thiago. Lakini kama nilivyoambia, Thiago anahitaji msaada. Thiago amerudishiwa mpira, anakabwa na Joelinton. Joelinton anawezaje kuja kumfunika beki wetu wakati tuna viungo wakabaji? Unapocheza na timu mpinzani inayocheza high pressing, lazima kiungo mmoja ashuke kuja kusaidia ili kuweza kutoa option kwa nyepa kuanzia mpira. Sasa anapewa pasi, Reece hayupo, hakuna Ugochukwu wala Enzo Fernandez mbele yake. Katika kichwa chake akaamini yuko na Disasi, yupo kushoto kumlinda. Kwa hiyo wakati anageuka kushoto, alikuwa anageuka kupiga pasi kwa Disasi kwa sababu anapresiwa juu, anabidi awe na maamuzi ya haraka. Anageuka kuachia ule mpira, badala ya kumuona beki wake anamuona Isak. Kichwa kinachanganyikiwa kwamba sasa anafanyeje? Narudisha tena nyuma au naiachia iende kwa Isak au nafanya nini? Ndio mwisho wa siku mpira unaenda mbele, anakuja Joelinton anamkabia juu, anauchukua mpira, anaenda anafunga. Zinabakia lawama kwamba Thiago amechoma, lakini tunasahau sentensi kuu kwamba lazima Thiago awe na msaidizi pembeni yake, na Disasi anajua jinsi ya kucheza mpira huo. Badiashile hakulijua hilo. Hizo ndio mistake mbili kuu zilivyotuua sisi Chelsea. Partnership kubadilika ya Thiago na Disasi, kuimaliza winga ya kulia kwa kumweka Gallagher. Akati Reece James anapewa ile pasi, anaufuata ule mpira mbele yake hakumuona winga hata mmoja. Ikabidi arudi nyuma ili kuanzisha tena moja. Anarudi nyuma, mpira ukamzidi nguvu, Gordon akaenda akacheza faulo ya kipumbavu. Ila pointi kubwa sio Reece James kuikosea ile pasa kucheza faulo ya kipumbavu. Pointi kubwa ni winga alikuwa wapi kumpa option Reece James kuanzisha mpira.
Kwa sababu winga lazima uwepo ili fullback aweze kukupa mpira. Winga unapokuwa haupo, fullback unamforce arudi nyuma. Ndio maana Reece akabidi apige mpira kurudi nyuma. Mambo kama haya sijajua kwamba ni wachezaji wana vichwa vibovu au ni mbinu za Pochettino, siwezi kujua. Lakini mbinu za kipumbavu kama hizi, kwa mtazamo wangu mimi, ndio zilizotupelekea sisi hapa tukala chuma nyingi. Alitakiwa arudishe beki ile ile ya Disasi na Thiago. Yaani ni heri hata angemchezesha Disasi na Badiashile. Ni bora wakacheza hivyo tukijua kabisa kwamba tunaandaa maisha mapya bila Thiago, kuliko kumforce Thiago kucheza, kumbadilisha mafullback ovyo. Mwisho wa siku yeye anachoma, sio kwa sababu anapenda, ni kwa sababu anashindwa kutengeneza chemistry, muungano na partnership fulani ya beki. Reece James anapoteana sio kwa sababu anapenda, ni kumbadilishia winga, kumwekea mtu ambaye sio winga. Mimi nampa ushauri Pochettino, kama anampenda sana Gallagher, toa Enzo Fernandez, chezesha Gallagher. Eka Caicedo na Gallagher au Ugochukwu na Gallagher, kwa sababu hakuna faida kufosi kumchezesha Gallagher katika mfumo ambao unamkataa. Gallagher ni mzuri anapokuwa na kiungo mkabaji pembeni, anapoondolewa majukumu ya kushambulia, ndio ubora wake ulipo, ila kumweka sehemu ya kushambulia Gallagher hana akili hiyo, na anaogopa kumtoa Enzo Fernandez kwa sababu unapocheza na beki inayokaa nyuma unamhitaji Enzo Fernandez, kwa sababu Enzo Fernandez yuko technically gifted. Sasa achague anaenda na partnership ipi, ya Caicedo na Gallagher au Caicedo na Enzo Fernandez. Na pale nafasi za kushambulia awaache washambuliaji. Eka Mudryk kushoto, Sterling kulia, Palmer, kazi imeisha. Eka Sterling kushoto, Madueke kulia, Palmer, kazi imeisha. Hatuhitaji kutwist vitu, kutwist mifumo, vitu ambavyo havina faida. Tunajenga timu, tunahitaji base, tunahitaji msingi ambao utatupeleka mbele. Tutaanza kutwist mifumo tukishazoeana. Wachezaji wakishakuwa na uzoefu ndio unaweza ukatwist mara Gallagher winga, mara Gallagher wapi. Lakini kwa sasa hivi watu wakae nafasi zao, mfumo ueleweke, tucheze mpira ulionyooka, utatupa matokeo. Huo ni kwa mtazamo wangu mimi. Ila pia tusiache kumpa point Newcastle. Kaupiga mpira mwingi sana, ana majeruhi wengi. Kipindi cha kwanza tulimmaliza Newcastle, shot on target karibia 4-1, si 5-1, kosa magoli ya wazi. Tulikuwa tunaenda kumpiga hata tatu kama tungekuwa tumetulia. Gallagher anakosa nafasi ya wazi kabisa yeye na kipa. Naomba nisimuongelee kwa sababu nishamchambua. Kwa hiyo tunakuja kipindi cha pili, kocha wa Newcastle anabadilisha mbinu. Anagundua kwamba bwana, hii ngoma sio kuwaheshimu, hii ngoma ni kuwafata juu, tuwakabie juu, kwa sababu alishagundua winga ya Gallagher imekufa. Akamwambia Livramento, panda juu, nenda kashambulie juu, nenda kamsaidie Gordon, kwa sababu winga ya kulia imekufa. Zile ni tactics ambazo kocha anazielewa anapocheza na timu pinzani na kujua madhaifu yake. Ilitakiwa dakika 5-10 za mwanzo Pochettino atoe Gallagher alete winga, lakini akasubiri mpaka ale chuma mbili ndio aweze kufanya maamuzi, kitu ambacho tayari ilikuwa ishachelewa. Kwa hiyo Newcastle alipiga mpira mzuri, alikabia juu, amejituma, amepambana. Joelinton amepiga mpira mwingi sana, ule mshikaji kaichafua sana midfielder. Guimaraes, bonge moja la midfielder. Bonge moja la midfielder ule jamaa. Katika kiungo, kipindi cha kwanza alipotea, kipindi cha pili aliperform vizuri sana. Kwa hiyo hivyo ndio game jinsi ilivyokuwa. Tutaangalia mingine siku nyingine. Ni mimi Big P, sign out.